Nikurudishe nyuma kidogo. Tulikuwa tunazungumza kuhusu uandishi wa habari na ukiwa ndani kama afisa habari. Waandishi wa habari wanadukua zile taarifa kwa kutaka kutoa exclusive. Sasa hivi umetolea mfano hapo story ya Kibabage. Kipindi ambapo wewe ni afisa habari wa Young Africans na una list ya wachezaji watano kuwatambulisha. Na leo Ijumaa ama Jumamosi una ratiba kumtambulisha mchezaji anaitwa Juma labda. Huku mitandaoni, kwenye maredio, kwenye magazeti, waandishi wameshaandika taarifa za Juma kutambulishwa Jumamosi. Hii ulikuwa unaipunguzaje hii? Ukitoa kuna kuwa na malalamiko kama ya kuvujisha habari na nini, ulikuwa unaipunguzaje kuwatoa waandishi mchezo?
Yeah, unajua hii ilikuwa changamoto kubwa sana. Na nadhani hata sasa hivi waliopo kwenye vitengo wanapata changamoto hiyo. Mimi kwangu ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu ni kweli unapanga kumtambulisha mtu au mmeambiwa bwana tunamtambulisha fulani, mitandaoni ishaenea. Na recent tu tulikuwa tunamtambulisha Abu Twalib Msheli. Umeona? Wakati tumepanga kumtambulisha saa 12 jioni akiwa mazoezini, tunakwenda Avic Town tunakuta waandishi wako pale tayari. Kwa sisi tunashuka kwenye gari, tunashuka na Abu Twalib Msheli. Tunasema hii ni exclusive kwa ajili ya Yanga. Lakini tumewakuta waandishi pale. Umeelewa? Na iliniletea shida sana hiyo. Kwamba imekuwaje waandishi wamefika huko? Sasa mwandishi ameomba kuja Avic Town. Sawa? Na sio leo, ameomba siku tatu kabla. Tushamkubali kwamba njoo siku fulani. Huwezi kumzuia kwa sababu eti jambo letu limetokea hapa. Yaani kishafika Avic Town nafanyaje? Kwa hiyo ifika pale tumewaambia waandishi, jamani, hii hapa msiitoe mpaka saa fulani. Umeelewa? Sawa sawa. Sasa waandishi wamekaa mpaka saa 1 wanaona sisi Yanga hatujairusha. Hawawezi kulala nayo hiyo. Wakaiachia. Sio, unaelewa? Kwa sisi tunakuja kuitoa saa 1 na picha zake saa 1 akiwa mazoezini, lakini wenzetu washaiweka mapema. Na licha ya hivyo, kabla hatujamtambulisha Msheli, haja saini pale, tayari kuna ndugu yake alishamtakia kila laheri anapo, yani kaposti kwenye mtandao kila laheri Abdul Msheli unapokwenda kuna nini kukomeshana na Yanga ni nani.
Kila la kheri.
Umeelewa? Kwa unaona hiyo changamoto. Sasa pale inabidi uwe muwe wajanja kama mna line up, kwa sababu kuna watu wana hizo details kabisa. Na ndio maana nakwambia viongozi wetu hawa waliopo kwenye hizi taasisi wana marafiki zao wanawaambia. Yaani kwa mfano mimi ilikuwa Yanga wakipost kitu pale saa 6 usiku unapigiwa simu. Bwana leo nani? Kwa mimi salama yangu naambia mimi sijui. Ah, vipi naambia usajili anasimamia engineer na kuna timu yake pale, wao ndio watatangaza. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa mtazamaji kwenye hilo. Na nilikuwa na enjoy sana hiyo kwa sababu ilikuwa inaniepushia hizo nani.
Yeah. Unakaa kwenye safe zone.
Unakuwa uko kwenye safe zone. Japo wengine wanaona katukatalia, lakini mimi nilikuwa na enjoy kwa sababu nipo kwenye safe zone. Kwa sababu kama namjua nikimwambia mmoja na yeye bana ni fulani, kumbe ni fulani. Sasa unaondoa hata ule utamu wenyewe. Kwa mimi nilikuwa na enjoy, ila mara nyingi ilikuwa tukiona limetokea tukio la namna hiyo tunabadilisha.
Na switch mchezaji.
Tuna switch mchezaji. Kuna kipindi tunataka tumtangaze Sapong na ikavuja kabisa, ba, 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 Sapong, ba, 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 ba. Tuka switch.
Mkampandisha nani?
Na tukapandisha mchezaji mwingine. Na of course kwa kipindi kile ilikuwa kwa sababu Sapong lazima anakuja uwanja wa nani, uwanja wa ndege watu watampokea. Maana sijui nini watu watampokea. Kwa hiyo na mwaka ule wa kina Aucho tunatangaza kina Aucho, tunatangaza wachezaji wengi pale. Pale ndo tuliswitch sana. Kwamba mtu anasema bana anatangaza Juma Shabani, watu wanamtangaza mwingine. Anasema anatangaza huyu, tangazwa mwingine. Anatangaza huyu, anatangaza mwingine. Hivyo ili kwenda tofauti na, lakini ni kweli kwamba wale waliokuwa wanatajwa wote ndio hawa ambao walikuwa kwenye lineup na watu walikuwa hawakosei kwa sababu wana vyanzo mule mule ndani vinawaambia na wao wanaviamini, kwa sababu ukiwa source don't lie kwa mwandishi wako, usiwadanganye waandishi kwa sababu kesho utakuwa unreliable source. Alafu kama ni kiongozi wa klabu au kiongozi wa taasisi, ukishakuwa unreliable kwenye taarifa na watu wakasema wewe ndio uliniambia na umenilisha tango poli, wenyewe tunasema, kesho huaminiki hata kwenye nani zingine. Sawa? Kwa hiyo source atakupa taarifa sahihi, ila atakwambia usirushe. Hii kaa nayo kwanza mpaka siku fulani.
Na wewe mwandishi kama uko matured, umesoma uko na nani zako, utahold. Akaniambia Alhamisi. Ukishaona kuna mbona bwana kama fulani anachokoa chokoa vipi? Atakupa tu go ahead, bwana nenda lakini usimtaje. Mara nyingi inakuwaga hivyo. Yaani sisi waandishi wetu tushazizoea sana hizo.
Nakuelewa.
Irushe lakini usimtaje.
Usimtaje.
Chanzo chetu cha ndani.
Cha kuaminika.
Sasa wakati mwingine kama afisa habari ndo unalaumiwa. Wewe ndo rafiki wa waandishi. Yaani kwa mfano mimi ilikuwa Apostle Ally Kamwe. Wewe huyu mdogo wako kabisa.
Na Ally Kamwe ni kijana wako.
Yaani mpaka nikamwambia brother, ili niwe salama mimi naomba usiwe una post.
Acha.
Acha. Najua unataka lakini naomba uache. Kwa sababu yeye alikuwa anapata taarifa na ananiambia, kaniambia fulani. Na huyo fulani ni rafiki yake kweli kweli. Na huyo fulani mimi ni bosi wangu. Sio, unanielewa? Alafu huyo fulani anahusika kabisa na usajili. Umeelewa?
Wewe lawama zikija wataji.
Au mimi kwa nini utaje? Kwa mfano zikija lawama kwangu mimi si unawaambia tu mliniambia kuhusu huyo mchezaji, hapana. Sasa unawaambia wakati mwingine unajua ukikasirika unaambia jamani mmezidi.
Unaimeza mwenyewe.
Hiyo taarifa mliniambia? Hapana. Mimi nimejuaje sasa? Mpaka mimi nimwambie huyo mtu kwa uhakika wa details hizo. Miaka miwili, sijui mshahara, sijui nini. Yaani mimi hizo taarifa nani kati yenu nyinyi hapa nani aliniambia? Hakuna aliyekwambia. Sasa nimejuaje? Unaona?
Nakuelewa.
Kuna siku ilinishika kabisa. Nikampigia simu yule anayetoa taarifa. Nikamwambia brother, nakuheshimu kama kiongozi wangu lakini nakuheshimu as a brother. 1 2 3 unachokifanya sio sawa sawa. Akakataa, nikamwambia unakataa eh? Na kufuadia message ambayo wewe umemtumia yule bwana. Yeye ndo akanifuadia kwa sababu mimi ni yule mdogo wangu nimemtight. Nikamwambia basi bwana mimi nitaacha hiyo kwa sababu yani it goes like that. Kwa hiyo kwenye taasisi hizi exclusivity inakuwa haipo. Tunapojaribu kwamba iwepo, kuna hizo kwamba jamani watu wanakuwa waishajua. Nimekutolea mfano wa Kibabage, watu wamekwisha jua. Na it's not necessarily kwamba zimetoka kwa viongozi. Mchezaji ana meneja, meneja ana mume wake au ana mke wake, meneja ana marafiki zake ambao amewaambia. Mchezaji ana ndugu, baba, mama, ana kaka, ana dada, ana hawa wengine. Kwa hiyo lazima utakuta hiyo cycle zitaenea tu.
Utaenea taarifa.
Yaani nyinyi mnaweza kwenye taasisi mkaweka huo wigo, lakini at the end of the day mkajikuta zinatoka afu mkaanza kulaumiana. Kumbe wakati wengine mnalaumiana nyinyi, aliyetoa taarifa sio nyinyi. Yeah.
Kwenye mazungumzo yako umezungumza kuhusu kuwapokea wachezaji airport. Kuna baadhi ya wachezaji tunaona wanapokewa na kipindi kile ulikuwa afisa habari. Kiuchache sana nimetamani kujua aliotoa lile wazo nani? Vyuma vituo vikapokelewa airport. Nani ali suggest?
Unajua wakati ule tulikuwa tuna kahali sio kazuri.
Ka uwanjani ama
Ka uwanjani kama team, kama club hatuna pesa, hatuna nini. Kwa hiyo tukaanza, wazo lilianzia kwa kina Tuisila Kisinda. Wazo lilikuwa ni kuhype wiki ya mwananchi,
oh.
kwamba haya mapokezi ya wachezaji yaende iwe hyping ya kwenda kwenye wiki ya mwananchi. Umeelewa? Kwa hiyo tuanze kuwaita watu airport, tupokee wachezaji wetu, liwe jambo kubwa, tufanye hivi, tufanye. Kwa hiyo ilikuwa ni mkakati maalum wa kuhakikisha kwamba wiki ya mwananchi inakuwa na kick kubwa, inavuta watu, inakuwa na tension kubwa. Sasa of course na sisi wanahabari tunatumia, tunasema agenda setting theory.
Na inaingiza mapato pia kwa mwananchi.
Kwa una set kama agenda hiyo. Kwa hiyo wazo lilianzia kwetu sisi kitengo cha habari. Tukalipeleka pale, likakubalika. Idea hiyo ya kuwapokea wachezaji ikakubalika. Ilivyokubalika tukaanza kuihype. Nugas ana hype, watu waje, watu waje airport.
Alikuwa mtaalamu sana.
Tukaanza kuwaita sasa watu airport. Anakuja Tuisila, sijui anakuja Kalinyos, anakuja nani. Kwa hiyo tukahype ile, Sapongo anakuja, Yakuba. Kila siku watu wanaenda airport wanarudi.
Ya Carlinhos ilikuwa hatari.
Wanaenda airport wanarudi.
Ya Carlinhos kidogo sitasahau, alitua airport afu akapiga kireno afu Nugazi akatafasiri uongo pale. Hii ilikuwa hatari sana ile.
Akaweka ukalimani pale. Sasa tuka hype ile, lakini turn up ya wiki ya mwananchi, na unajua ilikuwa ni, nadhani ilikuwa wiki ya mwananchi ya pili. Unaona? Kwa hiyo turn up yake ilivunja rekodi.
Kabisa kabisa. Nadhani hakuna wiki ya mwananchi iliyovunja rekodi kama ile kwa tana pia watu. Watu walijaa sana uwanjani, na hata tungesema tufungue viwanja viwili. Na ndo mwaka ambao ndugu zetu wakafungua viwanja viwili, matokeo yake hata mmoja haukujaa. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni strategy ya ku hype ile. Kwa hiyo ni mkakati tu ambao mnapanga kama club. Wazo linaweza likaanza kwa mtu, mkajadiliana tulijadiliana kwenye idara, tukalipeleka sehemu. Tena tukumbuka tulikuwa pale chuo cha sheria. Jamani, tunafanya tuanze tuhamasishe watu kupokea watu airport na nini na nini. Hem, tulijadili vizuri, tukalipeleka, likashika. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo ambalo lilikuwa na la kimkakati kuelekea wiki ya mwananchi.
Turudi kwa kipindi hiki. Wewe ni mdau wa michezo. Unafuatilia Young Africans na kwingine kote ambako unafuatilia. Msimu uliopita timu yenye mafanikio ama iliyopata mafanikio makubwa msimu mzima ni Young Africans, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa timu ambazo zinatoka hapa Tanzania. Kwa namna ambavyo unakitazama kikosi chake, kuna haja ya maboresho makubwa ama kuna kitu ambacho wewe unaona hiki kikifanyika itakuwa sawa? Mtazamo wako sasa hapa kama mwanamichezo na afisa habari aliyepita ndani ya club.
Ya maboresho lazima. Maboresho ni ya lazima kwenye sababu ukiangalia cycle ya kikosi cha kwanza. Kikosi cha kwanza maana yake wale wachezaji 18 ambao huwa wanaanza. Most of the time wamekuwa ni wale wale. Ni wale wale, umeona, most of the time. Kuna wachezaji ambao of course hawana tija. Yawezekana wana tija kwenye timu zingine, lakini kukaa pale Yanga hawana tija kwa timu, lakini pia hawana tija, yani haileti tija kwenye vipaji vyao. Kwa hiyo inabidi waondoke. Na maeneo yao inabidi waje watu. Kuna wakati Yanga alicheza kule Algeria, wakasema akiingia Aziz Ki sijui na nani, then bench linabaki empty. Lakini sio kwamba linabaki empty, kuna wachezaji lakini huoni kama kuna mchezaji anaweza akaingia uwanjani akamake impact.
Akakupa kama kile ambacho anakupa alikuwa ndani.
Sasa yani hiyo ni fikra za watu. Lakini kwa nini wanafikiria vile? Kwa sababu wanaona aina, yani quality ya wachezaji waliopo. Kwa nafikiri kuna maeneo ambayo Yanga inabidi waboreshe. Ili kusema hayupo Aucho, ameshaanza Sure Boy na Mudathir ndani. Katikati hapo kuna viungo zaidi ambaye labda yupo Zawadi Mauya, yupo na mwingine. Umeelewa? Ili watu wasiwe na doubt. Kusema beki kwenye mabeki hapo, mabeki wa pembeni ameanza Lomalisa, yupo Shomari Kibwana, lakini kama hawamwamini Bryson basi awepo mtu kama Kibabage ambaye akiingia anaweza akapandisha mashambulizi na akawa beki mzuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina kwa maboresho kila siku. Hata sisi tunavooga asubuhi, unaoga, unajiweka sawa, unaona jana nilivaa shati leo nivae hili. Maana yake unajiboresha kidogo. Kesho unapoenda kununua kiatu kingine, sio kwamba huna viatu nyumbani, unajiboresha na wewe. Unaona kwamba hiki kiatu kinaweza kuwa substitute ya ile pale ninayoivaa kila siku. Kwa hiyo ndio ilivyo. Kwa hiyo maboresho ni kitu cha msingi, na naamini kuna sehemu ambazo kuna watu ambao Yanga inabidi kwa kuheshimu vipaji vyao inabidi waruhusiwe wakacheze sehemu zingine, lakini pia kwa kuongeza tija kwenye kikosi wasajiliwe wachezaji wengine ambao wanaweza wakaleta tija wakaja kuwa na impact, kwa sababu kuna wengine ambao hawapewi nafasi, anapewa nafasi lakini huoni impact yake, anasema bora asingecheza. Kwa hiyo kuna hiyo ambayo mimi naamini ipo, Yanga wanaweza wakafanya na watafanya, naamini watafanya, wata improve hayo maeneo. Kwa hiyo ingawa unaweza ukawa na kikosi kizuri ukafanya vizuri msimu huu, alafu msimu unaofuata ukawa na kikosi kile kile na usifanye vizuri.
Sahihi.
Umeelewa? Simba mwaka 93 alifika finali, lakini mwaka 94 chali.
Chale.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba 94 nini kilitokea na tujifunze nini. Kwa hiyo kwa timu zetu za huku mashariki mwa Afrika, consistency ni kitu muhimu sana, lakini sisi kama viongozi au wadau tunapenda tuendelee ku maintain. Tuna maintain vipi? Mnaweza mkaingiza wachache wakaja kuharibu, au msiingize kabisa na waliokuwepo wakawa wamechoka wasifanye vizuri.
Kwa hiyo muhimu wafanye hayo maboresho, na wanachama, mashabiki tuendelee kuwapa support wachezaji na viongozi kuhakikisha kwamba momentum tuliokuwa nayo tunaendelea kuwa nayo. Tulicheza Confederation, sasa hivi tupige makundi, robo finali, nusu finali, finali kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo ya
Kuna moja la kumalizia hapo kwa haraka haraka sana. Ulikuwepo kama afisa habari. Kuna vitu ambavyo wewe umevifanya, umevianzisha, vimekuwa vizuri na vimekuwa na mwendelezo mpaka sasa. Kwa hawa vijana ambao sasa hivi wapo kwenye vitengo hivyo, hasa nikigusa Young Africans, kuna kitu kimebadilika sana, kuaga wachezaji na kutambulisha wachezaji. Huu mtindo wa thank you umechukua nchi nzima sasa. Unaona nini hasa kimebadilika? Kama kuna maua ya kuwapa, uwape kwenye namna ambavyo wao wanatambulisha wachezaji, ubunifu waliotengeneza mpya, ukiwa kama mkongwe kwenye tasnia, una kipi cha kuwaambia hawa vijana na cha kupongeza kwenye ambacho wanakifanya?
kwanza wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi nzuri kulingana na wakati uliopo, teknolojia iliyopo. Maana hutarajii kwamba wakati wa Jerimulo watu wangeweza kuwa wanasema hizo thank you, wangesema kwa njia zipi? Lakini hata sisi tulipokuwa tunasema thank you, tulikuwa tunawashika mkono pale pale klabuni.
Wakati wa jana ulikuwa hatari.
Yaani sisi wakati Yanga inaacha wachezaji 11 wale 13 waliitwa wote pale klabuni.
Kwa pamoja.
Wote, yaani wachezaji wote timu nzima wanakuja pale. Tumekuwa na wewe msimu mzima, kuna 1 2 3 4 na nini, tumeamua tuendelee kubaki na wewe, kwa hiyo utakaa na mwanasheria mtanegotiate mkataba. Asante, thank you. Bwana wewe tumekuwa na wewe kwa miaka miwili, lakini tumeona bwana hamna tija, kwa hiyo tukutakie kila la heri na nini na nini. Thank you very much kwa, umeelewa?
Ni ngumu kumeza.
Lakini haikuwa na barua walikuwa wanapewa zile release kabisa, wanapewa release letter. Na hata sasa hivi wanapewa hizo release letter. Lakini hii ya kumuaga kwenye mtandao wa kijamii, umeona? Ni utaratibu ambao okay umeibuka, tumeukopi kwa wenzetu Ulaya na sisi tunakwenda nao, asante, kuonyesha uungwana na shukrani badala tu ya kwamba kimya kimya tu, umeona?
Waondoke tu. Unajua umetangaza kikosi unashtuka tu 13 hawapo.
Aondoke tu. Hawamo. Kwa hiyo haiwi nani, lakini huu utaratibu ni kuonyesha uungwana zaidi, kuonyesha mnamheshimu huyo mtu, umeona? Lakini pia kumtangaza mapema kwamba anaondoka ni kumpa nafasi kuona na wengine wenye mahitaji naye. Umeelewa? Kuona wengine wenye mahitaji naye. Jinsi ya kutangaza usajili, of course utatangaza kama mwaka juzi. Yaani kila mwaka lazima kuje kuwa na style tofauti. Umeona? Sasa hivi Simba wanakale kasindano kanachoma kadiri kanalipuka.
Kanalipuka.
Umeelewa? Ingawa kila wakilipua wanashangaa bomu.
Lile bomu lile.
Sasa kibomu kile kilipuka unashangaa wanatoa mtu Rwanda, timu yake yenyewe maskini, tia maji tia maji. Sasa lakini ndio hivyo.
Ahmed Ally anasema wanafanya usajili wa kukausha bahari.
Mdogo wangu ana maneno yule. Ila huwa kila mwaka, mwaka huu atatukoma. Mwakani yani usajili huu atatukoma. Kwa hiyo wao watakuwa ni watu wa hivyo. Kwa sababu sasa hivi ni kama miaka mitatu wanasema tukutane mwakani, tukutane mwakani. Kwa hiyo sasa mwaka huu Simba wana hicho, mwaka jana walikuwa na kitu kingine. Yanga mwaka jana ilikuwa ni vingine. Kumbuka mwaka jana kuna ile Aziz Ki na Sajana anataka kutangaza inatoka funguo inazunguka sasa leo huwezi ukaweka ile tena.
Lift
Yaani sasa mbona ya mwaka jana ile? Kwa lazima mje na kitu kipya.
ya Kibabage imekuwa maji afu maji ndani yana moto. Yaani mwaga maji ya moto yani.
Ndio tafsiri hiyo sasa.
Picha inazungumza.
Huo ubunifu picha inazungumza. Kwa mimi niwapongeze. Niwapongeze sana wanaofanya kazi pale Yanga kwa ubunifu, lakini niwapongeze pia watu wa Simba. Wale vijana wanaofanya kazi pale niwapongeze sana kwa kazi nzuri wanaoifanya. Hizo chachu zao huwezi ukaona impact yake ukiwa kwa kawaida, lakini angalia jinsi CAF wanavyokuja kuchukua kwenye page zetu, kuchukua picha huku na nini, wanavyopost kule, kwa sababu na wao washaona kwamba kumbe East Africa kuna hizi teams zina attention kubwa sana. Ni kutokana na huo ubunifu ambao umekuwa unawekwa. Kwa kina Rabi wanapofanya jambo na Yanga wanataka kufanya jambo kina Ally Kamwe la kuwazidi kina Ahmed Ally, ule ushindani sisi kama mashabiki unatupa raha, unatupa burudani, unatupa kitu ambacho ni bora, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kufanya kitu kibaya. Tutakiponda cha Simba kibaya, lakini Simba kikisifia sana sisi tutajiuliza, inawezekana chetu sio kizuri. Kwa na wao watafanya. Na Ndo raha ya kuwa na ushindani, lakini pia raha ya kuwa na vijana ambao haraka haraka wanaweza wakakimbizana na mambo. Unajua wakati tupo sisi teknolojia pia ilikuwa bado, vifaa vilikuwa hakuna. Simba alikuwa anaikimbiza Yanga kwa sababu Simba alikuwa na vifaa vingi. Lakini Simba yes, kipindi mimi ni afisa habari Simba alikuwa na vifaa vingi.
Kipindi ambacho wewe ni afisa habari.
Unajua Simba walichukua vifaa vilivyokuwa vya nani, rais wao wa heshima kwenye blog yake, wakaweka kitengo cha habari cha Simba. Sasa Yanga hatukuwa na vifaa hivyo. Kwa Yanga umeingia pale afisa habari unajinunulia kompyuta wewe mwenyewe. Kamera hakuna, inabidi utumie simu. Sasa utapigaje picha uwanjani ya movement?
Mlikuwa mnafanyaje?
Ndio hivyo, wakati mwingine unaomba.
Na picha zilikuwepo, mnafanyaje?
Sasa hizo siri za huwezi ukazitoa.
Za ndani.
Kwa hiyo hizo siri za ndani huwezi kuzitoa, lakini picha zilikuwa zinapatikana na watu zinakwenda. Wakati mwingine zinaenda zisizokuwa na quality, wakati mwingine zinapatikana zenye quality zinakwenda. Lakini sasa hivi idara ya habari ya Yanga ndo most equipped department ya habari kwa nchi hii, kwenye klabu zote. Nadhani ni East Africa ndo idara ambayo iko impacted na vifaa vya kisasa kuliko idara zingine zote za habari. Nakwambia yani, kwa sababu nimetoka nikiona vilivyokuja na nimetoka nikiambiwa vinavyokuja. Kwa hiyo naamini vile nilivyoambiwa vinakuja vishafika.
Na kazi yake inaonekana.
Na kazi inaonekana.
Umenikumbusha picha ya mchezaji mmoja anaitwa Marcelo, ni wa Kizanzibari. Nafikiri kwa sasa hivi kama kumbukumbu zimekaa sawa atakuwa championship anacheza huko. Alitambulishwa Young Africans kwa kifua wazi hivi. Anapimwa na daktari. Picha fulani imepigwa kama na simu hivi afu picha kama imepinda.
Sasa pale kitengo cha habari alikuwepo nani, Dismas Teni, na wakati anatambulishwa mtoto Dismas Teni alikuwa katoka kwenye kitengo cha habari yuko kama kaimu katibu mkuu. Kwa kuna ombwe la kuwepo kwa afisa habari, vifaa hakuna, kamera ikiwa giza, ikishakuwa giza pale hamwezi kuonana, kwa hiyo inabidi mtu, yani kuna vitu vingi.
Watu wakasema fanya jambo liende.
Tuseme tu kwamba tumetoka mbali.
Si hapa.
Tulipo ni pazuri, tunapokwenda ni patakuwa pazuri zaidi. Kwa hiyo vijana wanafanya kazi nzuri, lakini na nyinyi watu wa online TV na nini na nini, social media, mnafanya kazi nzuri ambazo zinawapa wao pia changamoto ya kuhakikisha kwamba wanajiongeza. Kwa sababu kesho na kesho kutwa wakichekwa wale, mkienda kuwahoji wanachama wa Simba pale Buguruni wakiwacheka watu wa Yanga watajisikia vibaya.
Lazima na wafanye maboresho.
Kwa lazima wafanye jambo, unaona? Kwa hiyo hiyo pia inaleta changamoto nzuri sana. Kwa hiyo tuwape maua yao wote wa Yanga na wa Simba, lakini pia na nyinyi watu wa social media tuwape maua yenu, kwa sababu mnavyoziibua hizo habari huko za watu kusema na nini na nini, zinaleta changamoto nzuri sana kwenye utendaji wa club zetu.
Sawa. Bumbuli, nikushukuru sana kwa wakati wako. Binafsi nimejifunza vingi na nimefurahi.
Na mimi nashukuru sana bana. Nashukuru kuja Mpenja TV.
Karibu.
Nimetoka zangu Tanga kwenye Mkonge. Kutana bwana Mpenja, vipi bwana upo? Nipo mjini, njoo nitembelee. Nimefika na kona na studio, basi mambo mazuri.
Sawa, kwenye mavuno tukumbuke.
Sasa mkonge sio kitu cha kula. Wewe nikikuletea mkonge
Uliambia kuna nini mkonge, kuna nini kingine?
ufuta ushamaliza. Mambo ufuta nishamaliza.
Ah, umeisha. Wewe tuletee mkonge tutajua cha kufanya. Tutauza tu. Tutajua hatutakosa mbinu.
Mkonge, mkonge tukuletea mkonge. Sasa kuletea mkonge utauza wapi bana?
Tutajua cha kufanya wewe, mradi niushike bwana mkonge huu hapa.
Kweli ndugu yangu umekuwa mtoto wa mjini. Kwani utajua cha kufanya. Shukrani sana bana.
Asante sana Bumbuli, karibu.
Asante sana.
Mwanamichezo, tangu tumeanza mpaka kufika ukomo, nimezungumza na aliyekuwa afisa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli. Kuna vingi tumezungumza hapa, binafsi mimi nimefurahi, nimejifunza pia, na kwako pia itakuwa hivyo hivyo, na vile ambavyo tumeanza mpaka kufika tamati. Nikushukuru sana wewe mwanamichezo na mdau wa Mpenja TV ambaye unatufuatilia kila itwapo leo. Sina la ziada, ni kuage tu. Kwa heri. Tunapewa nguvu kubwa sana na NBC Bank, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakwambia shinda mechi zako kupitia NBC na wao watimize malengo yako kukupa huduma bora. Fika Mpenja Barber Shop utanikumbuka. Kwa heri.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.